Vipi kutokea hapa Leaders Club kwenye kuwakumbuka wasanii ambao wametangulia mbele za haki, tumekutana na msanii wa Bongo Movie Irene Paul. Mambo safi, lakini tuko kwenye sehemu ya kuomboleza, nikasema hivyo ama kuwakumbuka watu, lakini pia kama umependeza itakuwa ni vibaya kutokupongeza pia.
Poa. Safi kabisa. Ndio.
Hongera, umependeza sana.
Asante, asante. Asante sana.
Pengine hasa unajisikiaje kuwepo hapa siku kama ya leo, pia unaizungumziaje? Kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kukiona huko nyuma pia.
Kwanza kabisa ni mpongeze Steve Nyerere pamoja na wasanii wengine na kamati yote ambayo imehusika katika kutayarisha hichi kitu.
Yep.
Ni kitu kizuri kama ambavyo unaona, ni jambo jema la kukumbushana kwamba kuna kifo, lakini pia kuna wale ambao waliokuwa mashuhuri zaidi yetu, waliokuwa wanafanya kazi nzuri zaidi yetu, waliokuwa na majina zaidi yetu na hata pesa zaidi yetu, na leo hatuko nao, lakini kwa yale ambao wameyafanya leo hii tunawakumbuka. Ndio.
Tasnia sasa hivi imekuwa sana, naweza nikasema hivyo, japokuwa kuna ile kubeza kwamba hivi na hivi. Huko before tulikuwa tukaona wasanii mnaenda kama South Korea ambako wenyewe tuliwaona mnaenda Korea pia. Hongera pia, ulikuwa miongoni mwa wasanii wachache pia ambao mlienda kule. Nataka nizungumzie kwa sababu tukupata nafasi ya kuzungumza mimi na wewe. What is so special ambacho kule ulijifunza na ulikiona pia?
Ilikuwa ni exposure. Ile ni kitu ambacho mama alikuwa ametayarisha kwa ajili ya wasanii kuweza kuwafungua kiakili, hasa hasa kuhusiana na kazi katika tasnia, na ni mojawapo ya sehemu ya kutimiza kwa wajibu au kutimiza ahadi kwa rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mbegu ambayo aliipanda miaka miwili iliyopita baada ya kufanya Royal Tour. Akawa ametuahidi kwamba atafungua mipaka kupitia Royal Tour, mipaka itafunguka, fursa mbalimbali zitakuja. Na kwa upande wa tasnia ya filamu za Kitanzania, kama unavyoona, Korea ilikuwa ni mojawapo kati ya fursa zilizotokea. Kwa hiyo mama akaona sio mbaya kuwapa wasanii nafasi ya kwenda kujifunza jinsi ambavyo wenzetu walioendelea zaidi wanavyoweza kufanya mambo yao katika tasnia. So it was more of exposure kuliko kwenda kula bata. Yes.
Na miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuipambania tasnia huko nyuma kabisa, Kanumba katika level ya international. Wow, so special. Ni kipi hasa ambacho unakiona Kanumba alikuwa anakiona miaka hiyo na sasa hivi labda na nyinyi mmeanza kukifanyia kazi?
Kwanza naomba nikwambie Kanumba angekuwepo tungekuwa mbali sana. Yeah, kwa sababu alikuwa ni open minded, alikuwa ni mtu ambaye ni opportunist, ni mtu ambaye alikuwa hakatishwi tamaa kiurahisi, na ni mtu ambaye alikuwa na maono makubwa sana na kipaji kikubwa sana ambacho kwa Afrika alikuwa amepata kibali kutoka kwa Mungu. Na alikuwa anaiangalia tasnia kama kitu pekee ambacho kinaweza kikamtoa yeye kama Mtanzania au kijana ambaye alitoka katika maisha ya hali ya chini. So angekuwepo upande wa filamu za Kitanzania tungekuwa mbali sana. Mpaka leo sawa, tunafanya vizuri, tasnia iko pale ilipo, lakini bado hajatokea mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya Kanumba.
Maana kuziba pengo lake.
Bado Kanumba will always be.
Bado.
Bado
No, nani sasa hivi wanafanya fanya filamu.
wanao nini? Na kama nilivyosema, kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake, sawa. Kila mtu anawekeza, kila mtu amebarikiwa kitofauti, lakini bado hakuna mtu ambaye amekuja akafunika pengo la Kanumba. Tukasema kwamba tumtoe Kanumba akilini tuende na huyu. Hata mimi mwenyewe sijaweza.
Na kuna watu walikuwa wanamcompare labda na Gabo, wengine wanamcompare na nani, Duma. Ma actor tofauti tofauti wamekuwa wakikuja kucompare naye. Unahisi wamefika level alikopo nayo ama still bado kila kama tunachosema
Sio vibaya kuwa inspired. Nafikiri Kanumba ni inspiration ama role model wa wengi sana. Sawa, lakini hatuwezi kumfananisha Kanumba na mtu yoyote. Gabo anafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwa wanaume. Huyo mwingine uliyesema sijui, lakini kwa Gabo anafanya vizuri sana. Ni kati ya waigizaji wa kiume ambao ninamkubali sana. Na katika A-list ya wasanii wa kiume nafikiri Gabo ni namba 1 yangu katika top 3 kwa sasa hivi, yes.
sasa hivi?
Lakini bado sijamvalisha viatu vya Kanumba. Nimeshafanya kazi na Kanumba na ninajua alivyokuwa anafanya kazi. Gabo anafanya vizuri sana kwa nafasi yake, lakini bado hajaweza kuziba Pengo la Kanumba, na probably Kanumba angekuwepo, hawa wote wasingekuwepo still.
Okay.
Yes.
Nataka nipate maoni yako kwenye hili. Wasanii wengi wa mziki hasa Bongo Flava na baadhi ya wengine pia wamekuwa wakishare mafanikio yao hasa kwenye kujenga nyumba, kuonesha na public na nini, kitu ambacho kwenye Bongo Movie hatukioni sana watu wakishare vitu kama hivyo. Nandy juzi amefanya hicho kitu na baadhi ya wengine pia wamefanya hicho kitu. Unahisi kuna kitu ambacho kwenye Bongo hakipo?
Kwetu sisi hakipo.
Kwa nini hamfanyi hicho kitu kuonesha public?
Mimi nafikiri sio lazima kila trend inayopita upite nayo. Nafikiri hata kama hatuonyeshi, ila tunaishi kwenye majengo mazuri, tunaendesha magari mazuri, tunaishi maisha mazuri. Yani hatuko tofauti nao, tunaishi nao. Umenielewa sijui? Lakini ukiniuliza mimi personal, nafikiri sio lifestyle yangu. Mafanikio yanapimwa kwa kiwango tofauti. Sasa kama mtu anaona kuendesha gari kali ni mafanikio, well and good. Kama kuna mtu ambaye anaona kujenga nyumba ni mafanikio, well and good. Na wanafanya jambo zuri sana kwa sababu ana inspire vijana wenzao. Yes, lakini hii ni trend ambayo imeingia sasa hivi, inaweza ikapita kama trend zingine.
Sasa kuna pia hata Diamond kusema ana dream ya kuwa tajiri namba moja pia it's kama trend fulani hivi anaenda nao pia.
Mtu yuko kama vile anavyojifikiria. Ukisema we bonzo utakuwa bonzo, ukisema we tajiri kweli tajiri, anaweza kuwa tajiri wa roho, utajuaje? Yeah.
Do you think kila alichokizungumza pia ni watu kwenda kumpinga na nini ni sawa pia au hiyo kauli ulivyoisikia pia ulichukuliaje kwa bwana kama msanii?
Nafikiri Watanzania tuna tabia kukatana moyo, kukatana moto. Yaani mtu hata akiwa mzuri kiasi gani, kila mtu anaruhusiwa kuwa na ndoto. Hiyo ni ndoto yake aliyoiona. Sasa kama wewe unabisha, lete yako tuione, tuishuhudie.
Tuishuhudie.
Kama rais fanya wewe basi. Mimi nasemaga kila siku. Kwa hiyo kama mtu ametoka kwamba anaweza kuwa tajiri, wewe unaweza ukaja, mimi nitakuwa mkubwa wa viwanda vyote, mimi nitakuwa wa kwanza kupata Golden Awards. Kila mtu anaweza akajithubutu, nguvu yako iko wapi?
La mwisho hili hapa, Irene Uwoya ameanzisha huduma yake ya kiinjili na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitoa maoni yao kwamba sio sawa, sio nini. Ni msanii mwenzako pia, kwa nini unaizungumziaje hilo?
Kwamba
Yeye kuanzisha nani mambo ya dini kwamba kufanya kutoa elimu, ana ministry yake
ameanzisha wapi? Akatoa elimu, lakini sio ministry manake nini?
ndio kama kuanzisha nini.
Msi contradict mambo bwana, msi contradict mambo. Nafikiri yeye ni mtu ambaye ameamua kufanya anachokifanya, lakini mimi sijaona kanisa lake. Umenielewa? Mimi sijaona kanisa lake, na nafikiri it is very wrong kumhukumu mtu kabla hajasema. Sijui Irene Uwoya amesema, sijaona sehemu ambayo amesema mimi ni mchungaji official. Kuwa mchungaji ni kipengele. I really love Irene Uwoya, I really support her, I'm very proud of her kwa sababu amebadilika. Umenielewa? Dunia sasa hivi inahitaji kumtafuta Mungu sana, na kama mtu ameweza kubadilisha maisha yake kuwa kitu bora cha kuwa mfano bora, basi ni jambo jema hata mbinguni. Yesu hakuja duniani kwa ajili ya wenye haki au wanaojiita wenye haki wanaomkosoa. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Umenielewa? Sijui Biblia inaruhusiwa. Na afadhali, nasemaga kila siku, afadhali mlevi anayemtaja Mungu kilabuni kuliko muumini anayewaza pombe kanisani. Hauhitaji dini mbili.
La mwisho kwa watu wako wamekutazama sasa hivi. Lote ile zungumza la mwisho. La mwisho lote.
La mwisho ni kwamba tukumbuke kwamba kuna kifo. Watanzania tujifunze kupendana. Watu wanapokuwa wanatoka katika nafasi moja kwenda nyingine, tukubali watu wanabadilika, tuache historia zilizopita. Kama Diamond alikuwa maskini, sasa hivi amekuwa mtajiri, tukubali. Kama Irene Uwoya alikuwa sijui aje aje, sasa hivi yuko aje aje, tukubali. Kama fulani alikuwa namna fulani, sasa hivi yuko fulani, tukubali kubadilika na mambo yanabadilika, tuache mambo ya zamani.
Asante.